Mama lishe tunanufaika vikubwa, na kama mnavyojua kila mmoja anahitaji kula, na mama lishe wengi wengi ndio wanatulisha sisi. Kwa hivyo tunaenda kuwapa thamani, kuwainua na kuwafanya waendelee kufurahia maisha yao ya baba lishe na mama lishe. Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ya Alhamis 2020 sasa hizi hii ni 25 tena. Tunaenda kasi. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana katika uzinduzi wangu wa kampeni maalum ya Mama Lishe na Samia. Kama mnavyoona bango linajieleza. Kampeni hii inalenga kuonyesha mchango mkubwa wa mama lishe katika maendeleo ya jamii na uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Sambamba na hiyo, tunamuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kinara wetu, mwanamke wa mfano kwetu sisi mama lishe. Mama lishe oye! Okay. Mama lishe ni nguzo muhimu ya jamii, wakiwa ni wanawake zaidi ya milioni 1. Hii itakuwa kitaalamu zaidi, nitaweka vizuri, maana mimi sio mtaalamu sana wa sensa, lakini milioni 1.52 wamehudumia zaidi ya watu milioni 10 kila siku kupitia huduma za chakula. Kampeni hii inalenga kuonyesha heshima kwa kazi yao, kuwapa msaada wa kimaendeleo na kushirikiana nao kwa karibu katika mabadiliko chanya. Mimi nikiwa kama mama lishe ninaunga mkono, na ndio maana niko hapa, ninanufaika na rais wangu. Mama Lishe na Samia inamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika ajenda yake ya matumizi ya nishati safi na salama, tukitambua kuwa wahanga wakubwa wa nishati isiyo salama ni wanawake, ikiwemo na sisi mama lishe. Na hivyo dhamira yake inaenda kuokoa maisha ya mama lishe wengi nchini. Kwa hilo tunasema asante mama. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, Mama Lishe na Samia tunaandaa matukio ya kijamii na kiuchumi katika kiuchumi katika ngazi za kata, wilaya, mkoa na kitaifa, yatakayowaletea pamoja na mama lishe na wateja wao, na kwa pamoja kushirikiana katika kuboresha mazingira yao, uchumi na maisha yao. Tunaelewana? Na kwa mara ya kwanza kampeni ya Mama Lishe na Samia itaanza katika wilaya, mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ratiba za mikoa mingine tutaendelea kuwajulisha kadri ya muda unavyowadia kupitia vyombo vya habari na mitandao yetu ya kijamii, si ndio? Kampeni ya Mama Lishe na Samia pia inahusisha zoezi la kugawa kwa mama lishe vifaa vya nishati safi kama majiko ya gesi, hizi ambazo nimevaa, pia apron ambazo unaziona hapa. Mama lishe tunataka akihudumia anakuwa safi, akipika jikoni kwake anatumia gesi na mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo tutakuwa tuna vifaa vingine vya kisasa vya kupikia ambavyo kwa hakika ni sehemu ya mapinduzi katika biashara ya mama lishe nchini. Mama Lishe na Samia tunakuja mtaani kwako, tufurahia biashara yetu, tukuze uchumi wa nchi yetu. Mama Lishe na Samia imekuja kumkomboa mwanamke mama lishe ambaye anapikia, tumtoe kwenye kupikia kuni, mkaa na kwenda kutumia nishati safi. Lakini vile vile mama lishe huyu anatakiwa kuinuliwa na sisi wenyewe. Ajenda ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza tumpongeze mama yetu Mama Samia kwa kuweza kuja na ajenda yetu ya nishati safi. Nishati hii safi ni kwa kila Mtanzania, anatakiwa kutumia jiko la gesi, umeme na majiko mbadala. Nishati safi ambayo ni mbadala. Kwa hivyo Tutakuwa na kampeni hii ambao kwa sasa tutaanza, tumezindua rasmi leo, lakini tutaanzia Dar es Salaam kuanzia ngazi za kata, wilaya na mkoa. Kama nilivyoweza kuambia awali, kampeni ya Mama Lishe na Samia ni kampeni hususan kubwa inahusu mama lishe. Mama lishe tunanufaika vikubwa, na kama mnavyojua kila mmoja anahitaji kula, na mama lishe wengi wengi ndio wanatulisha sisi. Kwa hivyo tunaenda kuwapa thamani, kuwainua na kuwafanya waendelee kufurahia maisha yao ya baba lishe na mama lishe kupitia Mama Lishe na Samia. Mama lishe ana wigo mkubwa sana katika nchi yetu, ndugu zangu. Kwa hivyo kampeni hii ya Mama Lishe na Samia inakuja kuwainua wanawake wengi mama lishe ambao tunatakiwa kutumia nishati safi. Kwa hiyo tutaungana na wenzetu kama nilivyoweza kusema awali kwamba rasmi tumezindua kampeni yetu ya Mama Lishe na Samia. Tutaungana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili, lakini tunaamini tutazunguka Tanzania nzima kuhakikisha kila Mtanzania ana haki ya kutumia nishati safi na salama, na kila mama lishe anatakiwa kuwa ana matumizi ya nishati safi na salama na kumwezesha mama lishe kuinuka pale alipo kuwa kiwango cha juu. Na yote yanaletwa na rais wetu, mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan. Kampeni imezinduliwa rasmi, Mama Lishe na Samia. Kwa hiyo hakikisha unapoona hii ujue kwamba umenufaika.
Mtafanyaje ili waweze kuipata hiyo gesi kuitumia?
Okay. Sawa. Swali la kwanza umesema kampeni itakuwa kwa muda gani? Kampeni itakuwa kwa muda wa miezi 3. Lakini lengo ni kuzunguka nchi nzima kuwafikia mama lishe karibu wote. Kwenda kugawa nini? Tumevitaja vitu ambavyo tunataka kugawa. Tunaweza kugawa gesi za kampuni tofauti. Ndio maana nikataja kwamba tutakuwa na wadau. Mama lishe ukishamuinua ukamtoa kwamba alikuwa anatumia mkaa na kuni, ukampa gesi ya kg 36, umemuinua sana, kwa sababu ikiisha gesi ni rahisi kwenda kujaza gesi kuliko kuanza upya kwenda kununua gesi na kununua mtungi wake. Understand? Thank you. Another question. Lakini na babalishe tuko ndani, tuko tumechip up pamoja. Jamani, neno kuchip up linaeleweka? Yani mama lishe baba lishe, we are good together. Let to go. Another question. Kila mama lishe ana nini tuseme, ana matumizi yake. Kwa hivyo mimi ninaamini kwa wenzetu ambao tutakuwa nao, tunasema wanaitwaje hao? Wadau mbalimbali ambao watakuwapo, wataingia hapo ndani, ndio watatusaidia kuoma. Kuna mtu atapata kg 36, 18, kilo 8. Lakini lengo ni kusaidia mama lishe na baba lishe nchi nzima.
Sawa, mimi na wenzangu kama mnavyotuona hapa tumeungana na Shilole kumweza kumsupport kwenye kampeni yake ya Mama Lishe na Samia, kwa sababu sisi kama waandishi wa habari, baadhi yetu, wengine marafiki zake wa karibu, tumekuwa tukiona namna gani yeye kazi hiyo ya Mama Lishe ambavyo imemuinua, na imemuinua kwa sababu anatumia njia sahihi. Nyinyi ni mashahidi, kwa sababu nyinyi ni waandishi wa habari kama sisi, mnaona taarifa nyingi na ripoti nyingi zikionyesha vifo, migogoro ya kifamilia, yote inasababishwa na mama anavyokwenda kutafuta kuni. Mnaona matatizo mengi ya kiafya, moshi ule unawadhuru watu wengi zaidi, wanapatwa na changamoto za upumuaji na nini katika kipindi cha muda mrefu, hasa katika maeneo ya pembezoni. Kwa hivyo sisi tuliposikia kutoka kwake kwamba anatamani tuje kumsaidia kuwa sehemu ya yeye kupeleka Mama Lishe na Samia kwa wanawake mama lishe wa Tanzania pamoja na kina baba, tukavutiwa na kusema kwamba tutashiriki hili moja kwa moja, kwa sababu katika nafasi yetu kama waandishi wa habari tunazungumza habari nyingi za mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira. Sasa kwa kuendelea kutumia kuni na mkaa hatutoweza kufanikisha lolote kati ya hilo, na hiyo ni sababu kubwa sisi ya kuona kwamba tumsaidie Shilole katika ajenda yake kubwa na nzuri aliyoibeba, lakini na yeye kama msanii, mtu mwenye ushawishi mkubwa kwa watu, tukiwa nyuma yake na kuipeleka kwa pamoja, Kwa wale watakaokuwa na nafasi ya kwenda naye field kwa mama lishe, kwa wale tutakuwa na nafasi ya kuzungumza kwenye microphone zetu tulizokabidhiwa, nafikiri kampeni yake itakwenda vizuri na tutakuwa pia tumemsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kufanikisha ajenda yake ambayo ameitilia mkazo, na hata yeye mwenyewe mmeona video yake akiingia jikoni na kuonyesha mfano bora kabisa wa namna gani nishati safi inaweza ikaokoa maisha. Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mama Lishe tuko tayari kuwahudumia. Karibuni sana.